Zinaendelea kukumbwa na changamoto baada ya mashirika mengi kusitisha ufadhili katika kambi hizo. Aidha, mashirika ya kibinadamu yaliyosalia yanaripoti kuwepo kwa mwanya mkubwa wa kuifadhili, wakiwataka wahisani na serikali kujitokeza kupiga jeki kambi hizo. Mike Chalo na taarifa hiyo kamili.
Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, Kenya sasa inahifadhi wakimbizi na watafutaji hifadhi takriban 730,000.
Hapa kwa refugee settlement hapa tuko na idadi ya wakimbizi takribani 313,000 hapa kwa kambi, na kule settlement kwa Kalobeyei tuko na kama 2,000. So in total tuko na watu 15,000 hivi ambao wanaishi na sisi hapa.
Kambi ya Dadaab, kaunti ya Garissa, ina zaidi ya wakimbizi 430,000, huku ile ya Kakuma, kaunti ya Turkana, ikiwa na wakimbizi 300,000. Changamoto kubwa inasalia kuwa mahitaji ya msingi ya wakimbizi hawa baada ya mashirika mengi ya uhisani kujiondoa.
I'm a refugee in Kakuma since 2010 up to date. I'm so happy to be part of this, to receive this food from Tekla Loroupe, to think also about the refugees who are living here in Kakuma. Not only limit ourselves as refugees, we are now in settlement area.
Mwenyekiti wa kambi ya Kakuma ameelezea kuwa idadi kubwa ya wakimbizi wanatoka mataifa ya Rwanda, Burundi, Kongo, Sudan Kusini, Ethiopia na Somali, na sasa wako katika hatari ya kukosa mahitaji muhimu kama vile afya, chakula na elimu. Serikali na wahisani nchini wakitakiwa kuokoa jahazi hili linalozama.
Nataka niwaambie kwamba tumepokea chakula mingi, na hichi chakula itaendea watu ambao ni vulnerable hapa ndani. Pia kuna ile ya host community.
Hii chakula ambayo tumepewa leo, that also the community of Turkana, including the athlete, will also benefit. Ni kidogo lakini it's the food for peace.
Mike Chelo, TV47.
Na mashirika ya usalama.